Na namna nyingine. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu, kabla sijatoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Samahani. Mheshimiwa Mpina alisema tunaongeza maazimio. Katika azimio nataka tuliongeze, Mheshimiwa Mpina, naomba nilisome Mheshimiwa Mwenyekiti. Anasema baada ya maelezo mengi kuhusiana na operesheni za kuongeza makalio na matiti, akasema pia anaomba kuongeza azimio kwenye kamati ya afya masuala ya ukimwi kwamba bunge liazimie kwamba huduma ya kuongeza makalio na matiti zipigwe marufuku nchini na ufanyike uchunguzi wa kina kubaini kilicho nyuma ya pazia na kujua tumefikaje hapa, na kwamba wote waliohusika kuruhusu hospitali za umma kutoa huduma ya kuongeza makalio na matiti wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Mpina, naomba nimweleze Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo mazuri. Hizi huduma zinazotolewa ni huduma bobezi. Katika huduma bobezi kuna component mbili. Kuna reconstructive surgery pamoja na cosmetic surgery. Daktari anayesoma reconstructive surgery anasoma na cosmetic surgery. Na hata uwekezaji aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan katika ngazi zote ikiwemo ya ubingwa na ubingwa bobezi pamoja na kusomesha wataalamu, wapo waliosomea mambo haya. Kuna wimbi kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, la Watanzania wanaokwenda Uturuki na nchi zingine, Uchina na maeneo mengine, wanakwenda kufanya kazi hizi au hizi plastic nini hizi cosmetic surgery kwa maana ya kutengeneza maumbo, lakini na wengine wanakwenda kufanya reconstructive. Mtu ana uzito mkubwa anakwenda kuwekewa kitu kinaitwa intragastric balloon. Akipunguza uzito anajiondoa katika hatari ya kupata magonjwa. Sasa hizi procedures zinafanyika. Hii ya kuongeza matiti na matako nadhani imekuwa ni maarufu, lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na huyu daktari wa Mloganzila aliyetangaza na hata akijitokeza kama amekuja na dola zake, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo gani akifanyiwa kwa hela zake? Kwa sababu hafanyiwi kwa kadi ya NHIF, amekuja na dola zake, badala ya kuzipeleka Uturuki, kwa nini asifanyiwe hapa na ikawa ni moja ya source of income? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa sababu hizi procedures zinakuwa regarded pamoja, zinakuwa zinasimamiwa na WHO na zimekubalika duniani, niombe hili azimio tusiliingize katika maazimio yetu, labda tuendelee kulifanyia kazi zaidi. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi na kukubali maoni na mapendekezo yote kama yalivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Toa hoja.
Naomba sasa nitoe hoja.
Asante sana.